Hali gani wapenzi watazamaji wa Kajos TV, la mjina anaitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko na Kimsa. Leo hii tumekuletea ndugu unayemuona hapa kwenye screen yako, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Kajos TV usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Brother, mambo vipi?
Ah, safi.
Endeleaje?
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima unyama yani.
Tupo nyumbani kwako, tupo home kwako, kazini kwako. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa TokooS.
TokooS.
Yeah.
Kwa nini TokooS?
Ni jina ambalo nilitokea tu kulipenda, isitoshe mwezi yangu akatokea kunipanga jina kama hilo, ni mjomba. Akanipanga tangu nilikuwa darasa kama la 6 primary. Kwa hiyo likatrend hivyo hivyo mpaka hivi naitwa hilo jina.
Hongera sana maana kazi zako zinaenda viral sana kweli.
Yeah, lazima iende maana ukifanya vizuri lazima utrend, lazima uende viral.
Au kuna kitu umegusa nini?
Mimi Mkristo blaza, sigusagi mambo ya hivyo. Yeah.
Na maana Mungu ndo kakubless.
Mungu ndo amebless kabisa. Maana nimetoka mbali mpaka nimefikia hapa.
Kwanza kabisa tunaenda huko huko mbali. Ulianzia wapi masuala yako ya ususi?
Mambo ya ususi mimi, maana nilikuwa kwanza mwanakwaya, na mimi ni Mroma, nilikuwa mserva, tuseme nilikuwa tu mwanakwaya. Mwanakwaya nafuatilia mambo ya saluni. Unaona? Saluni, mwanakwaya, shuleni. Kwa hiyo vitu vitatu kwa mkupuo. Unaona? Kwa hiyo nikajikuta kanisa hatua fulani, kweli bless ali Mungu alibless hatua fulani nikapita. Nikawa mtume kawaida tu kanisani, nikaingia mambo ya saluni, nikajipiga piga, maana nilianza kufanya mambo ya saluni mwaka 2016, 15, 16. Kwa hiyo nilikuwa nishaanza kujitahidi. Nikapiga hapo hapo, naenda shuleni, nikitoka shule naingia kazini, hivyo na hivyo mpaka gisi nimefikia hapa. Ya, na bado nikaona kiwango bado kinazidi kwenda, nazidi kuboresha zaidi na mpaka gisi nimefikia hapa. Na mpaka wakanijua nikajulikana kama gisi unavyoona mwenyewe. Kama hivyo.
Mwalimu wako wa kwanza wa wewe kukufundisha hii kazi alikuwa nani?
Mimi kusema kweli mwalimu wangu alikuwa ni mamangu mzazi. Mwalimu wangu alikuwa ni mamangu mzazi. Baada ya hapo nilijua vingi kupitia mamangu, maana mamangu alikuwa ni msusi, tena msusi mkubwa kweli. Nikatoka hapa nilikuwa na mwalimu fulani, lakini sio hivyo ambavyo mimi nawatengeneza hapa. Ilikuwa tofauti na hivi, labda kutengeneza makofia mapelike ndio nilikuwa na mwalimu, lakini mambo ususi kama haya hapana. Kwa hiyo ni kujiongeza tu akili yangu mwenyewe najiongeza, acha nifanye hivi na hivi naona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuaga uoga na kichwa kepesi sana. Kwa hiyo mimi uoga na kichwa kepesi, kwa hiyo nimefanyaga tu nikiona hii imeisha, nikiona imeisha. Kwa hiyo gisi ninavyoona naenda kupiga huko haya mpaka hivi naonaga hata sijui style, lakini nikiona hivi nishajua. Tena mwalimu sijui anifundisha hapa. Nikuona tu najua chapu haraka zegelali.
2015, 2016 ndio ulianza kazi ya saluni, na kwenye hizo miaka hadi hapa 2025 umetumika kwenye saluni ngapi?
Yaani blaza, nimetumika kwenye saluni nyingi mpaka zingine sielewi kama nitakwambia aje. Ila ni nyingi tu, maana siwezi nikataja, maana hata muda wenyewe unaweza ukaenda. Ya hapa kambini nimetumika masaluni mengi kweli.
Na nje na hapa nyumbani umewahi kutumika sehemu gani?
Bidii. Isha kote nishakatumika tumika R1 kule nishakatumika, mambo sehemu nyingi nyingi, stendi kule nishakatumika. Mambo kama mikoani hivyo hivyo.
Kwa nini hujapata wazo ya kufungua saluni yako, na kwa nini kwenye miaka yote hiyo hadi sasa hivi hujawa na ofisi yako? Shida nini?
Yaani tuseme hapo shida, si unajua mambo Ulaya alikuja kuja hapa. Kwa hiyo nikaona hata nifungue sasa na bure, yani unafungua afu bado unaenda, si ambao tulikuwa kwenye mchakato. Kwa hiyo nikawa kama ni kipengele. Kwa hiyo ndo kama hiyo.
Changamoto gani ambao unazipata kwa watu wanaokuajiri?
Changamoto ni mambo tu ya kiofisi hayo blaza. Kwa hiyo ukatoa kila kitu nje, hapana.
Ni mambo ya si
Sio private. Sio kila mtu ajue, mambo mengine anakuwa chemba. Ni wewe tu hapo unakazana naye hivyo hivyo.
Unajisikiaje wewe kuwa na jina kubwa kwenye masuala ya ususi kwa sasa?
Kusema kweli kabisa najisikia hata moyo unatulia, maana nimetoka mbali mpaka nimepata jina kama hilo, najulikana kempo mzima ananijua ya kwa tuseme tu najipongeza kwanza mwenyewe, maana nimefanya kazi kubwa.
Kinyume na swala la saluni, kuna kipaji gani nyingine ambao watu hawajui, lakini unajua moyoni mwako nina hiki kipaji, nikishindwa saluni nitagusa hapa pia nitaenda?
Vipaji ni vingi, japokuwa sio kwamba unaweza ukavitolea kwa nje kila mtu ajue. Labda siku kimoja kikikwama ndio utajua kipaji kingine kinatokea wapi.
Ila kuna nyingine ni tegemezo. Unajua kabla ya yote kuna plani na kuna nyingine plani B. Sasa hii plani 1 ndio hii hapa saluni. Plani B kweli hapo ukifeli plani B unaweza ukakuwa mtu fulani chap kwa haraka unachemka.
Plan B tunaweza tukasema kwamba plan B ukitaka kujua plan B ya kwanza ifeli ndio utajua plan B iko wapi.
Hongera sana.
Sio.
Hapa tuko kwenye saluni ambayo linaitwa Bweyooh Tekote. Alafu nyinyi ni watu wabaya kweli.
Mwanangu. Mbona shega watu wabaki aje? Watu wazuri sana sisi.
Nyinyi si fagio?
Ya fagio kweli, yani tunafagia uchafu.
Na mnafagia kweli?
Eh, tunafagia.
Bidi hata mteja mnamfagia.
Ikiwa na mambo mabaya lazima tu. Yaani wewe mfagie sio kwamba unavyoelewa wewe. Mambo ya ule tofauti.
Wewe umehisi mimi nimeelewa nini?
Wewe umeelewa mambo mabaya lakini kwa tuna mambo mazuri.
Oh. Unaamini mapenzi?
Blaza. Mbona nimeingia shortcut hiyo swali? Imekuwa ni ngumu kumeza. Mapenzi. Naamini mapenzi. Kuna namna unaweza ukaamini usiamini kutokana utakavyoishi na wewe mpendaye. Kuna namna unaweza ukapendana na muamini afu baadaye akakuumiza. Unakata hautoamini. Lakini amini tena utaenda kwa nini lazima tena utaanza tena kuamini.
Oh, ni mwanamke gani ambaye ukigundua na tabia kama fulani ambazo wewe huzipendi na ulikuwa unampenda sana, akawa na tabia ambazo wewe huzitaki ila unampenda yeye akawa na hizo tabia, huwezi ukaishi naye, bora uvunje mahusiano. Hizo tabia ni tabia gani?
La, yani jambo la kunichiti kwanza, tunachitiana afu nikajua lazima ukwepe tu, kula kushoto kulia, kila mtu kivyake yani. Yani kijua ni chiti afu baadaye sikuelewi mimi nakuamini afu waniamini. Hai imeenda hiyo blaza.
Ila wewe unachiti?
Mimi? Sijachiti. Maana wanaoshahidia kusema kwamba nachiti. Mimi nashinda zangu kazini hapa asubuhi mpaka jioni kabisa, afu niambie nachiti, natembelea wapi blaza?
Shida ni moja, wewe huwa unagusa sana wanawake.
Ndo shida. Lazima unajua kwenye kazi kama hizi hapa lazima kuwa vishawishi vingi, wa kuongelea mabaya mazuri, kugusa tu utasema unamtongoza, hapana. Kwa hiyo ni kazi, na pia hizi kazi waga zinaomba uvumilivu sana. Kwa hiyo tunavumilia, maana utakutana na mengi, yani vishawishi vingi, unaona matatizo mengi. Kwa hiyo inabidi tu pambane nayo hivyo hivyo.
Kuna kipindi mteja akakuitisha nyumbani kwake akahitaji huduma tofauti na huduma yako wewe ya ususi, huwa unafanyaje?
Yani hapo brother, najua nishawahi kunitokea kitu, lakini nilikwepaga, sikuendaga.
Kwenda?
Sikuendaga kabisa. Mimi naambia njoo kwa afu bwana naambia njoo nataka huko huko. Nilikwepa. Baadaye nikatulia zangu, afu baadaye ikawa ni lawama, mambo kama hayo.
Neno moja la mwisho kwa watazamaji na wapenzi wako ambao ni wateja wako.
Neno la mwisho, wateja wangu nawapenda sana, na pia wazidi kufuatilia kazi yangu jinsi ninavyoendelea, na pia wazidi kuja. Yeah.
Naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko na Kim Sam. Hii ni Kajos TV. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Cop to me, jifunze kutoka kwangu, jifunze kutoka kwa Mr. Tokooos. Ciao.